Sehemu yake, hiyo kazi haitakuwa nzito, lakini tukiachiana kazi itakuwa nzito sana. Miezi iliyoko mbele yetu ni michache sana, lakini kasi inayotakiwa ni kubwa sana ili tuweze kutekeleza yale ambayo yataweza kuleta impact. Tunapozungumza no reform no election, maana yake lazima impact ionekane katika miezi miwili na nusu, miezi mitatu ijayo, ili tuweze kuwa na impact. Lakini tukizembea tukaacha mpaka baada ya bunge la Aprili, sina hakika sana kama impact yetu itakuwa ni kubwa. Kwa hiyo kama tunataka impact, lazima tuwe na targets ambazo ni measurable, ni achievable within a given time frame. Na hiyo maana yake ni kwamba speed pia inatakiwa kuwa kubwa. Basi mimi nitaendelea, sikio moja litakuwa linasikiliza, sikio moja litakuwa limepumzika. Kama kutakuwa na kitu niko tayari, nitaamka, nitachangia mpaka mtakapofika mwisho. Najua sasa wenzetu wa Marekani ndio mnaamka na akili zenu ndio zinaanza kuchaji. Sisi wengine wenyewe mkichaji, tukisikia tu kama kuna hitajika gia kubwa tutaingia. Nashukuruni sana, nimemsikiliza kijana wangu, tuko pamoja, wala usifikirie kwamba kuna wana CCM. Wote sisi ni Watanzania. Kama tunataka kuvuka, tuachane kufikiri katika compartmentalization. Tusijigawegawe kwenye vyumba. Tufikirie wote ni Watanzania. Tufikirie tuna watoto wetu, vijana wetu ambao wamewekwa pembeni, tunahitaji kuwatengenezea mazingira, wedha wa kike, wedha wa kiume, tuna vijana wetu. Lakini mmeshaona wenzenu walimu juzi juzi mmewasikia wanatengeneza chama chao cha wasioajiriwa, lakini wanaenda kukamatwa. Yaani badala ya kutafuta solution, jibu na solution ya viongozi wetu ni kukamata. Hao watu wamefika mwisho, akili hazifanyi kazi tena, mioyo yao imekufa. Kwa hiyo wanachojua ni kwenda kukamata ili wasisumbuliwe. Na kati yetu hawataogopa, na sisi tutaendelea kukamatwa sana kadiri siku zinavyosogea na kadiri watakavyoona kwamba wanaendelea kusogezwa pembeni, ndio kadiri watakavyoongeza mateso. Ndio pattern ya kawaida ya regime za namna hiyo. Sana kushukuru kwa yote, na wale ambao tumekuwa nao wote toka mwanzo na washukuru, walioingia na wasalimia na niwashukuru. Mimi nitakuwepo, nitaendelea kusikiliza pamoja na kwamba nitakuwa nasinzia. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante, na kwa vile nimekukamata hapa mara moja kabla hujafunga sikio moja, Benito alikuwa na swali, alafu namwona na dada yangu Christina na blinki kwa haraka sana. Karibu dada Christina, alafu Benito kama unanisikia, balozi atakuwa na msikilizaji, kwa hiyo kama yale maswali yako unaweza ukanani. Najua balozi ni muda wa kupumzika sasa. Karibu dada Christina, nakushukuru sana balozi.
Au mwache Benito aulize, mi nitafata.
Benito upo? Benito naye kalala.
Nipo Anko Arthur.